Zedong na ujenzi wa Jamhuri ya Watu wa China, harakati za kikomunisti na mapinduzi ya taifa. Nchi ya China ya leo, taifa lenye nguvu kubwa duniani, halikufikia mafanikio yake ya sasa bila mapinduzi makubwa ya kisiasa, kiuchumi na kijamii yaliyoongozwa na kiongozi maarufu Mao Zedong ama Mao Zedong. Mao hakuanzisha tu Jamhuri ya Watu wa China mwaka 1949, bali pia alileta mfumo wa kisiasa wa kikomunisti uliobadilisha historia ya nchi hiyo. Makala hii inachambua safari ya Mao Zedong, harakati za kikomunisti na mchango wake katika kujenga taifa jipya. Mwanzo mwa karne ya 20, nchi ya China ilikuwa katika hali ya machafuko. Taifa hilo lilikuwa likitawaliwa na udhaifu wa kifalme wa nasaba ya Qing, upinzani wa kikoloni wa Magharibi na ufisadi wa ndani ya nchi. Ilikuwa katika mazingira hayo ambapo harakati za mapinduzi zilianza kushika kasi, ambapo watu walitafuta kujikomboa kutoka ukandamizaji wa kifalme na ukoloni wa kigeni. Mao Zedong alizaliwa mwaka 1993 katika familia ya wakulima maskini mkoani Hunan. Alikuwa akiona unyonge mkubwa wa mabwenyenye wa ardhi na usawa wa kitabaka, hali iliyomwathiri sana kimaadili na kiitikadi. Akiwa kijana, Mao alivutiwa na falsafa za Karl Marx zilizohimiza usawa wa kijamii kupitia mapinduzi ya tabaka la wafanyakazi. Mnamo mwaka 1921, Mao alijiunga na kuanzisha chama cha kikomunisti cha China, yaani CCP, akishawishiwa na mafanikio ya mapinduzi ya Urusi ya mwaka 1917 yaliyoongozwa na Lenin. Baada ya kuanguka kwa nasaba ya Qing mwaka 1912, nchi ya China ilitawaliwa na chama cha kitaifa cha Kuomintang, yaani GMD, kilichoongozwa na Sun Yat-sen na baadaye Chiang Kai-shek. CCP na GMD walishirikiana kwa muda mfupi kupambana na wakoloni wa Kijapani na kutafuta umoja wa kitaifa. Hata hivyo, ushirikiano huo ulivunjika mwaka 1927 na kusababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mao alisisitiza kuwa mapinduzi ya kikomunisti yanapaswa kuongozwa na wakulima badala ya wafanyakazi wa viwandani, kutokana na ukweli kwamba wakulima walikuwa ni wengi nchini China. Wazo hili lilimtofautisha na viongozi wengine wa CCP na hatimaye kumfanya awe kiongozi wa harakati hizo. Safari ya Long March mwaka 1934 hadi mwaka 1935 ilithibitisha umahiri wa Mao kama kiongozi wa kikomunisti. Hii ilikuwa harakati ya wanamapinduzi wa CCP waliokimbia mashambulizi ya GMD wakisafiri umbali wa kilomita 9,000. Long March iliimarisha umoja ndani ya CCP na Mao alitokea kuwa kiongozi asiyepingika. Kuanzishwa kwa Jamhuri ya Watu wa China baada ya vita ya pili ya dunia ya mwaka 1939 hadi mwaka 1945, ambapo CCP na GMD walishirikiana kupambana na uvamizi wa Kijapani. Vita ya wenyewe kwa wenyewe ilirejea kwa nguvu kubwa. Mnamo mwaka 1949, baada ya kushinda vita hivyo, Mao Zedong alitangaza rasmi kuanzishwa kwa Jamhuri ya Watu wa China mnamo Oktoba 1 huko Beijing. Ushindi wa CCP haukuwa wa kijeshi tu, bali pia ulikuwa ni ushindi wa kisiasa, kwani walifanikiwa kushirikiana na wananchi wa kawaida, hasa wakulima, kwa kuwahakikishia mabadiliko ya kijamii. Baada ya kuchukua madaraka, Mao alianzisha sera kubwa za kikomunisti zilizolenga kujenga taifa jipya. Sera hizo ni kama ifuatavyo. Sera ya kwanza, mageuzi ya ardhi. Ardhi ya mabwenyenye iligawiwa kwa wakulima maskini. Hatua hii ilimaliza mfumo wa kitabaka uliokuwa ukiwanyanyasa wakulima kwa muda mrefu. Sera ya pili, mpango wa miaka mitano kuanzia mwaka 1953 mpaka 57 ulikuwa mpango wa kwanza wa CCP wa kuimarisha viwanda na kilimo kwa kutumia mfumo mpya wa Umoja wa Kisovieti. Sera ya tatu, kurukia mbele kwa kasi, yaani Great Leap Forward. Mao alianzisha mpango wa kuleta maendeleo ya haraka ya kiuchumi kati ya mwaka 1958 na mwaka 1962. Ingawa lengo lilikuwa kuimarisha viwanda na uzalishaji wa kilimo. Mpango huu ulisababisha njaa kubwa na watu milioni 30 walifariki. Sera ya nne, Mapinduzi ya Utamaduni mwaka 1966 mpaka 76. Mao alizindua harakati hii ili kusafisha CCP na jamii dhidi ya maoni ya kikapitalisti na wahujumu wa upinzani. Harakati hii ilisababisha machafuko makubwa ya kijamii, lakini pia iliimarisha ushawishi wa kikomunisti ndani ya nchi ya China. Athari za harakati za kikomunisti. Harakati za kikomunisti chini ya Mao Zedong zilikuwa na athari kubwa, athari chanya na athari hasi. Athari chanya, Mao alifanikiwa kumaliza ukoloni wa kigeni, alifanikiwa kuimarisha umoja wa kitaifa na kuanzisha misingi ya taifa huru lisilo la kifalme. Aidha, CCP iliimarisha usawa wa kijamii na kuondoa matabaka ya kijamii yaliyokuwa yakidhulumu walio maskini. Hata hivyo, sera kama mapinduzi ya utamaduni na kurukia mbele kwa kasi zilisababisha vifo vya mamilioni na uharibifu wa uchumi. Haya yanafanya Mao kuwa kiongozi mwenye mafanikio lakini pia mwenye utata mkubwa katika historia ya dunia. Mao Zedong alikuwa kiongozi wa kipekee aliyeleta mabadiliko makubwa nchini China kupitia harakati za kikomunisti. Ingawa sera zake hazikuwa kamilifu, alitoa mchango mkubwa katika kuimarisha umoja wa kitaifa na kuleta mabadiliko ya kijamii na kiuchumi. Nchi ya China ya leo, taifa lenye nguvu kubwa duniani kiuchumi na kisiasa, bado inaishi na urithi wa harakati za kikomunisti zilizoanzishwa na Mao Zedong ama Mao Zedong. Huu ndo mwisho wa kipindi hiki cha makala maalum. Ulikuwa nami Isaac Samuel. Tukutane tena wakati ujao. Chao.